Kwa kuwa wanaondoka pale kwa sababu ya dharura hiyo, tulisema tuwapunguzie makali ya kuondoka huko kwenda kuanza maisha mahali papya. Ndio kwa sababu serikali tumeamua tujenge nyumba. Anatoka kwenye nyumba anaingia kwenye nyumba. Serikali yenu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda Watanzania, na mama akatoa fedha zaidi ya bilioni 1 milioni 200 kwa ajili ya kujenga nyumba hizo, ili wale watakaosema mimi niko tayari kuondoka, atatuambia anakwenda wapi Karatu, anakwenda wapi Monduli, anakwenda wapi Arumeru, anakwenda wapi Hai, Siha au Handeni. Sasa sisi tumeanza mradi huo hapa wa kujenga hizo nyumba za vyumba vitatu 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 vitatu, ili tukimbeba na gari yeye na familia yake, tunabeba mifugo yake, tutampitisha hapa mpaka kwenye nyumba yako namba 1 hii, nyumba namba 2 hii, anaingia tu na kulala siku hiyo hiyo, hataki tena apate shida. Jamii ile ni wafugaji na ndio wanaokuja hapa, wanauliza mifugo yetu vipi? Nyie katoeni majibu. Natarajia na nyie kae huko huko, mwe mnazungumza na wafugaji wenu, wapeni faraja, wapeni majibu ya papo kwa papo. Mshirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mnaenda kwa mkulima apate majibu, mnaenda kwa mfugaji apate majibu, kama kuna mvuvi huko ndani apate majibu. Wizara husika jipangeni. Kule Loliondo liko eneo la mazalia na chanzo cha maji, tunakihifadhi kile chanzo, na kwa bahati nzuri hata wenyeji wamesema tutashirikiana na serikali katika kuhifadhi. Sasa tunatafuta tu utaratibu wa kuhifadhi, uhifadhi huo utakuwaje? Sasa Wizara ya Maji iende ikatoe majibu. Sisi tunataka lile eneo libaki, vyanzo vile viendelee kutiririsha maji. Ng'ombe wanahitaji maji, tutafute maji, hata kama patikana kilomita 100 tupeleke maji kwenye vijiji vya wananchi. Na Wizara ya Mifugo kupitia maji hayo, jengeni babakuli ya kunyweshea ng'ombe, jengeni majosho waoge huko, tupate ng'ombe mwenye ngozi mzuri yenye thamani, mwenye afya, hana magonjwa, wa kumuogesha kwenye josho lenye madawa. Ndio faida watakayoipata wakulima wetu na wafugaji wetu. Kwa agizo hili linagusa wizara zote ambazo zinahusika kwa sasa. Sitaki kuzihesabu moja moja, kila mmoja anahusika kwa namna yake. Kwa kila wizara inayoguswa na zoezi hili la sasa, tuwajibike.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara ulitupa heshima wewe kupitia Mheshimiwa Rais ya kuja kufanya kazi ya mwanzo ya kuandaa makazi ya wenzetu wanaokuja huku. Kwetu sisi kazi hiyo tumeifanya vizuri sana. Ninachowaomba Wanahandeni, tusimamie mipango ya matumizi bora ya ardhi ili tusije kusababisha migogoro mingine isiyo lazima katika eneo hili. Hili jambo ni muhimu sana. Tunakwenda kujenga mji wa kisasa kabisa, mji ambao hata wenzetu wa Handeni mjini kule hawajawahi kuona, mji uliopangwa wenye mitaa, mji ambao mahitaji yote muhimu ya kibinadamu yanaletwa huku. Kutakuwa na hospitali, kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na mashule, tena kuna hadi kiwanja kwa ajili ya shule ya sekondari kama ambavyo alieleza hapa Mheshimiwa diwani wetu wa eneo husika. Kwa hiyo ninachoombeni ndugu zangu wafugaji wenzangu, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, maeneo haya ambayo yanatengwa sasa twende tukasimamie vizuri, twende tukayalee vizuri, lakini pia yale maeneo ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya mifugo na majosho na mambo ya shughuli zenu nyinginezo zote tuyalinde na kuyatunza kama ambavyo serikali yenu imeendelea kuangalia nyinyi.
Wizara yangu ya Mifugo na Uvuvi, mimi na waziri wangu, katibu mkuu, bahati nzuri ninaye hapa ndugu Tixon Nzunda, Tumejipanga vyema. Ikiwa kama liko eneo katika nchi yetu tunalokusudia kwenda kuwa ni shamba darasa la ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kibiashara, ufugaji wenye tija, basi itakuwa ni hapa Msomero. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga tushirikiane vyema na wenzetu wa wizara zingine ikiwemo Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mali Asili, Wizara ya Maji, zote kwa pamoja ili tutengeneze eneo zuri la mfano litakalowasaidia wananchi wa Tanzania wanaokwenda kufanya shughuli za ufugaji wajue kwamba ufugaji unalipa sana.